Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Pendwa mtazamaji wa Masjid_Mtoro Online TV, karibu katika kipindi cha darasa la fiqhi katika masala mbalimbali ambayo tunayozungumza hapa inshallah. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa afya na uzima, kwani hakuna kitu bora kama afya. Afya ni kitu bora sana, endapo mtu akaipata hiyo afya alafu na akaitumia vizuri, ni jambo kubwa sana, ni katika neema miongoni mwa neema kubwa za Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaizungumza talaka. Talaka tunaambiwa wa idha talaqa mraatahu wahidatan, na pindi imazama talaqa mraatahu, mume atakapomtwaliki mkewe wahidatan, talaka moja, au ithnatainin, au talaka mbili, falahu murajatuha, falahu, anaruhusiwa mume huyo murajatuha, kumrejea mke huyo, ma lam tankadhi iddatuha, muda wa kuwa eda yake haijamalizika. Mume atakapompa mkewe talaka moja au mbili, basi mume kama huyo anaruhusiwa kumrudia mkewe muda wa kuwa eda haijamalizika. Fa in inkadhat iddatuha, ikiwa eda litamalizika, yani amemtwaliki talaka moja au mbili, halafu akakaa hadi yule mke akawa amemaliza eda lake, basi halala lahu, itakuwa halali kwa huyo mwanamume nikahuha, kumuoa mwanamke huyo biakidin jadidi, kwa kifungu cha, yani kwa kufunga ndoa upya. Watakunu, na atakuwa mwanamke huyo maahu, pamoja na mwanamume huyo, baada ya kwisha kuwa ameolewa sasa, alama, atakuwa naye alama juu ya kiasi kilichobakia mina talaki, cha talaka. Kwa hiyo inategemeana kama mume atamtwaliki mkewe talaka moja au mbili, kabla ya eda halijamalizika alikuwa anaruhusiwa kumrudia tu bila hata ya ndoa upya. Lakini kama atasubiri yule mwanamke akawa eda lake limemalizika, basi hatoruhusiwa mwanamume huyu kumrudia tena kama alivyokuwa anaruhusiwa kabla hajamaliza eda hapa. Kwa kuwa sasa eda limemalizika, hatoruhusiwa, ni mpaka amuoe upya, na kisha muoa upya atakuwa naye yule mwanamke, atakuwa na mwanamume huyo kwa kiasi kilichobakia cha talaka. Kwa hiyo kama alimpa talaka moja na akasubiri eda likamalizika hapa, ndo baadaye akamuoa tena. Baada ya kumuoa, kwa hivyo siku tena akimpa talaka mbili, ajue tayari ameachika talaka tatu, na atakuwa haruhusiwi tena, hata kama eda litamalizika hatoruhusiwa kumrudia hivi hivi kienyeji. Kuna taratibu zake ambazo tutazizungumza muda mfupi. Fa in talaqaha thalatha, tulikizungumza sasa kama alikuwa amempa talaka moja au mbili hapa. Sasa kama mume atamtwaliki mkewe thalatha, talaka tatu, lam tahilla lahu, haitokuwa halali, hatokuwa halali mwanamke huyo lahu, kwa mwanamume huyo, illa baada wujudi khamsi sharaitwa, isipokuwa baada ya kuwepo masharti matano. Yani ukampa mkewe talaka tatu, Moja, mbili, tatu. Sawa eh? Bora zile za mwanzo, ukimpa moja au mbili unaruhusiwa kumrejea kabla eda halijamalizika na bila ya kufunga ndoa upya. Kama eda litamalizika na umempa talaka moja au mbili, eda likimalizika huruhusiwi, ni mpaka umuoe upya, japo haya masharti hayatokuwepo. Lakini kama sasa utampa talaka tatu, hutoruhusiwa. Kwanza kile kipindi cha eda huruhusiwi, lakini pia hata baada ya eda kumalizika hutoruhusiwa kumrudia huyo mkewe, kumrejea huyo mke wako, isipokuwa baada ya kuwepo masharti matano. Sharti la kwanza, inkidhau iddatiha minhu, kumalizika eda la mwanamke huyo, minhu, linalotokana na mwanamume huyo. Sharti la kwanza. Sharti la pili, watazwijuha, na kuolewa mwanamke huyo, bighairihi, kuolewa na mtu mwingine. Kwa hiyo kwanza eda amalize la talaka lile la yule mume alompa talaka tatu, likishamalizika lile, alafu kisha sasa aolewe mwanamke huyo na mume mwingine. Akishaolewa, sharti la pili hilo. Haya, la tatu, wadukhuluhu, na kumwingilia mwanamume huyo mwingine alomuoa, kumwingilia biha, kumwingilia huyu mwanamke, kumfanyia tendo la ndoa huyu mwanamke. Sharti la pili hilo. Sharti la tatu hilo, wa iswabatuha, na kumpata. Sio kawa na dhakari labda shalala ilopoza tu, iwe ni iswabatu, ampate vizuri. Kwa hiyo miongoni mwa masharti pia ampate sawa sawa. Lakini sharti jingine, wabainunatuha minhu, na aachike mke huyo minhu, sawa, kwa mwanamume huyo. Huyo mwanamume ambaye masharti yameelezwa kwamba akishamuoa alafu amuingilie, maanake amfanyie tendo la ndoa, alafu baada ya hapo ampate vizuri, na baada ya hapo ampe talaka tatu, tena sio mbili, sio za rejea, ampe bainuna wa bainunatuha, na aachike mwanamke huyo minhu, kwa mwanamume huyo, maanake aachike kwa talaka tatu. Baada ya hapo ankidhau iddatiha minhu, sharti la mwisho, na amalize, limalizike eda la mwanamke huyo minhu, kwa mwanamume huyu wa pili. Masharti haya yakikamilika, sasa wewe uliokuwa umemtwaliki talaka tatu, ndio sasa utaruhusiwa kumrudia, kumuoa sasa upya sasa. Naam. Anasema idha halafa alla yataa zawjatahu, fasulu nyingine hii. Wa idha halafa, na pindi mume atakapoapa, alla yataa zawjatahu, ya kuwa hatomwingilia mke wake mutlaka, yani akaapa tu mutlaka bila kukaidisha siku kwamba hatomwingilia kwa muda gani. Kaapa tu, mimi wewe mwanamke mke wangu sintokuingilia, na akaapa kabisa kwamba wewe sikuingilii, akatamka tu hivi na hajakaidisha siku kwamba kwa muda gani, au mudatan, au akawa amekaidisha kwa muda kwamba sintokuingilia, lakini kwa muda, muda wenyewe tazidu, unaozidi ala arbati ashhuri, zaidi ya miezi minne, fahuwa mulin, mume huyo kama ataapa hivyo, basi fahuwa, mwanamume huyo muli, ni mwapaji kweli kweli. Manake sasa taratibu zile za viapo zitathibiti kwa mwanamume huyo kama ataapa kwenye mazingira haya tuloyaeleza. Sasa kama hivyo ndivyo ilivyo, wayuajalu fil mudhari mughayyaru sigha, wayuajalu, patapewa muda lahu, kwa mwanamume huyo, insalati dhalika, ikiwa mwanamke huyo ataliuliza hilo. Maana baada ya mume kuapa, bwana, mimi sintokuingilia wewe, sintofanya na wewe tendo la ndoa, Bila kujalisha ni kwa muda gani, au lau akasema muda, lakini muda ambao ikaonekana unapitiliza zaidi ya miezi 4. Sasa kama mke atalifuatilia ila ataulizia hivi, kwa nini imekuwa hivi, kaenda hiyo mpaka wakafikishana kwa kadhi, atapewa muda. Muda wenyewe ataupewa arbata ashhuri, wa miezi 4 tangia wamepelekana kwa kadhi. Kwa hiyo atapewa muda wa miezi 4 peke yake. Kama itazidi hiyo, taratibu zitafuata. Thumma, unaona, maanake baada ya muda kupita, maanake kuna hii thumma, maanake ni harfu atfi wa tartibi wa tarahi, kupita muda mrefu. Kwa kwanza taratibu hizi zitangulie, alafu baada ya hapo tarahi, unaona muda mrefu kupita hapa katikati. Sasa thumma maanake kisha, baada ya kuisha kuwa miezi 4 imepita na mwanamume huyo bado ameweka msimamo ule alokuwa ameweka kwamba hatomuingilia mke wake, yukhayaru, patateuzwa, atateuzwa achague mwanamume huyo baina alfaiati wa takfiri wa talaq, manake atateuzwa katika mambo haya. Jambo la kwanza, atateuzwa achague, manake atapimiwa ile baada ya miezi 4 kupita, kwa hivyo ataitwa, na kama hakumuingilia mke, manake ataitwa yeye na mke wake. Baada ya kuitwa atateuzwa kwenye haya mambo hapa, baina alfaiat, kati ya kumwingilia mke wake, wa takfiri, alafu na atoe kafara la kiapo, au la sivyo wa talak. Hii wao imekaa bimaana au, manake au ampe talak. Kwa hiyo mawili, amwingilie mke wake kisha atoe kafara la kiapo, manake si aliapa hatofanya hivyo. Sasa manake akishafanya hivyo, sasa si ndo anaenda kuvunja kiapo. Sasa ataitwa kwenye kwamba amwingilie mke wake alafu atoe kafara la kiapo, la sivyo jingine ni ampe talaka, ampe talaka. Sasa ndo anasema fa inimtana, akijizuia kumpa talaka, talaka alayhi alhakim. Haya ambayo atachagua, atapewa khiari ya kuchagua katika haya, akajizuia huyu mume, basi talaka alayhi alhakim, kadhi atampa talaka yule mwanamke, na atakuwa ashachika na taratibu zitakuwa tayari zimekwisha nani hapo. Kwa hivyo kuwe na taratibu za kimsingi, Manake so tu bwana, mimi wewe sinto kuingilia wewe, sitofanya na wewe tendo la ndoa. Ukiangalia labda hakuna sababu, hey, ikaonekana labda oh. Kwa hiyo hii hali ikaenda mpaka wakafikishana kwa kadhi, taratibu ndo kama tulivyozielekeza. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kheri, Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya elimu, Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.